Amen, amen. Lamoshikarabakaya. I'm so excited. Ninaamini Mungu leo atafanya mambo ya ajabu ya baraka. I'm so excited. Amefufuka yu hai.
Hallelujah. Hey. Ah. Shangilia, shangilia, piga kelele kwa Bwana, shangilia, sifu Bwana wa mabwana, shangilia, piga kelele kwa Bwana, shangilia, sifu Bwana wa mabwana,
Tunafanya tena. Kweli shangilia.
shangilia,
Ai.
piga kelele kwa Bwana,
Kweli shangilia.
shangilia,
Bado sijaona watu wanashangilia. Sifu Bwana.
sifu Bwana wa mabwana,
Bwana. Kweli shangilia.
shangilia,
Amefufuka. Piga kelele.
piga kelele kwa Bwana,
Shangilia.
shangilia,
Sifu Bwana.
sifu Bwana wa mabwana,
Amefufuka.
amefufuka yu hai, amefufuka,
Amefufuka Yesu.
amefufuka
Hayupo tena kaburini.
amefufuka,
Kweli amefufuka.
amefufuka yu hai,
Amefufuka. Amefufuka. Kaburi halitamumeza.
amefufuka amefufuka,
Yesu, Yesu. Kweli amefufuka leo.
amefufuka yu hai, amefufuka,
Ameenda mbinguni. Amepaa juu, juu, juu.
amefufuka yu hai, amefufuka,
Kweli shangilia.
shangilia,
Piga kelele.
piga kelele kwa Bwana,
Kweli shangilia.
shangilia,
Msifu Bwana.
sifu Bwana wa mabwana,
Tunafanya hivi mikono yetu tena. Kweli shangilia.
shangilia,
Piga kelele.
piga kelele kwa Bwana,
Shangilia.
shangilia,
Msifu Bwana.
sifu Bwana wa mabwana,
Bwana. Bwana.
Ee Bwana, jina lako
Tunaimba wote. Kumbukumbu lako.
Kumbukumbu lako vizazi hata vizazi.
Tena ee Bwana.
Ee Bwana, jina lako la
Kumbukumbu lako.
Kumbukumbu lako vizazi hata vizazi.
Mataifa.
Mataifa yote msifu Bwana.
Enyi watu.
Enyi watu wote muhimidini.
Kweli mataifa yote.
Mataifa yote msifu Bwana.
Enyi watu.
Enyi watu wote muhimidini.
Msifuni.
Msifuni kwa mvumo wa baragumu.
Msifuni.
Sifuni kwa
Habari njema ya kwamba yule mwanaume aliyepigiliwa misumari Ijumaa akazikwa, wakaweka jiwe na maaskari, hayupo kaburini.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes, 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 yes.
Amen. And I understand we have few people here who do not speak Swahili. Let me try my broken English. I have a good news. That person who was crucified on Friday, and they put him in a tomb, and they put a stone, and soldiers, women went in the morning on Sunday.
Yes. Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
He's not there.
Yeah.
He's alive.
Yes.
He's alive. And because he lives, na kwa sababu anaishi, we are sure of tomorrow, tuna uhakika wa kesho yetu.
Amen.
Amen, amen. Msalimie tena mtu wa kulia na kushoto. Niwatakieni heri ya Pasaka. Kama ulipata nguo mpya sawa, haikupatikana usishughulike. Kama nyumbani umeandaa pilau sawa, kama pilau hakuna, pika mihogo yako uwe na amani. Jamani, amina.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Hakuna kama yeye. Ongeza tena shangwe. Oh! Hakuna kama Yesu. Halafu Yesu ni simba wa Yuda. Mwambie jirani yako, Yesu ni simba wa Yuda.
Yesu ni simba wa
Na leo yuko hai.
yuko hai.
Na leo yuko wapi?
Yuko hai.
Yuko hai, kwa maana yeye ndiye simba wa kabila la Yuda.
Yes.
Shangilia tena Yesu kwa makofi yako.
Yes.
Ongeza tena shangwe nyingi kwa ajili ya Yesu. Haleluya.
Oh yes.
Amen. Hallelujah. Haleluya. Ai. Hebu nesa nesa tu namna hii.
Kiti. Tiki tiki. Punga tiki tiki. Tiki tiki. Punga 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 baba. Apunga baba. Apunga baba. Apunga baba. Apunga baba. Apunga we. Apunga we. Apunga we. Apunga we. Apunga we. Apunga we. Twende wote moja. Twende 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 wote. Mpaka kule juu wote tunaenda. Twende wote. Twende wote twende wote twende. Yimo.
Duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu.
Awe.
Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu.
Alizaliwa.
Alizaliwa kwa sababu yeye walitaka kumuua kabisa, hawakujua kuwa yeye ni Mungu, walidhani ni mtu wa kawaida.
Ahadi. Ai. Walizani nini? Vita vyake nani?
Vita vyake Mungu nani atashinda?
Haku.
Hakuna, hakuna.
Tunaimba kanisa. Humu duniani.
Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu.
Tunaimba kanisa. Ongeza sauti yako tena.
Duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu.
Unalinga kabisa namna hii. Alizaliwa dada.
Yeye walitaka kumuua kabisa, hawakujua kuwa yeye ni Mungu.
Ai, Bwana. Ai Biblia. Aha. Tunaenda Bwana. Bwana. Moja, mbili. Moja, mbili, twende wa. Aha. Rusha. Acha. Tunaua. Yesu. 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 Bwana. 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 Ongeza tena makofi mengi. Shangilia tu Yesu kwa makofi yako.
Yes.
Ongeza tena makofi yako.
Yes.
Shangilia Yesu. Yeye aliyechinjwa kwa ajili yetu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Aliyeacha enzi akashuka kwa ajili yetu.
Yes. Yes.
Aliyeacha utukufu akashuka kwa ajili yetu.
Yes. Yes. Yeah.
Ameketi juu ya kiti cha enzi kilichoinuka. Sio rahisi, sio rahisi. Mfalme aache ufalme wake ashuke duniani kwa ajili yangu na yako. Sio rahisi. Sio rahisi kabisa. Hebu mshukuru tu Yesu. Mwambie Yesu asante. Ulinipenda ukanifia msalabani. Bwana wewe wastahili. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kupewa sifa na utukufu. Hatuna Mungu mwingine wa kumwabudu ila wewe, ila wewe, ila wewe, ila wewe, ila wewe, ila wewe tu Bwana, ila wewe. Yes. Anasema ukiona lolote mtazame yule nyoka wa shaba. Yule nyoka wa shaba hakuwa nyoka tu, ila ni Yesu. Ila alikuwa ni Yesu. Tukimtazama Yesu tunapona.
Yes.
Tukimtazama Yesu tunapata uzima. Tukimtazama Yesu tunapata amani. Ndio maana tunasema ni yeye, ni yeye wa kuabudiwa, wala hakuna anayestahili. Pokea sifa Bwana. Oh Yesu. Oh Yesu. Yesu wewe ni mwema. Wastahili Bwana. Endelea kumshukuru tu kwa maneno ya kinywa chako. Oh. Si ni wewe Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili yangu?
Yes.
Si ni wewe uliyeona utukufu wa sio kitu ukaacha ukaja kwa ajili yangu? Kwa nini basi nisikuabudu? Kwa nini nisifungue moyo wangu nikikushukuru kwa asante kubwa Yesu? Oh, kwa gharama uliolipa msalabani hakuna kitu cha thamani naweza kukilinganisha nacho. Sina cha kukulipa, sina cha kukulipa Jehova, zaidi ya kutoa moyo wangu kama dhabihu mbele zako.
Yes.
Oh Yesu. Oh Yesu, wewe. Si ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Yesu.
Yesu, Yesu. Ni wewe tu Yesu. Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu.
Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa,
Bwana, tunashuka chini sana, tunashuka chini sana. Wewe Yesu inuliwe, wewe Yesu inuliwe, wewe Yesu inuliwe. Ayayayayayayaya.
Hakuna aliye kama na wewe Yesu.
Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 5,
Bwana,
Yohana anasema nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu akisema, ni nani asaidie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake saba? Wala kuonekana mtu juu mbinguni wala chini, wala chini ya ardhi aliyeweza kukifungua kile kitabu wala kukitazama. Yohana anasema nikalia sana kwa kuwa kuonekana mtu asaidie kukifungua hicho kitabu. Ayayayayayayayaya. Na mmoja wapo wale wazee akamwambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye amekufa apate kukifungua hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake. Nasi tunaungana na wale wazee, tunaungana na wale wazee tukikutukuza wewe Bwana. Oh! Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Pokea Bwana, pokea utukufu. E Baba, e Baba, Baba shekeyana, unastahili wewe, unastahili wewe.
Heshima zote, heshima ni zako, heshima ni zako, heshima ni zako, heshima ni zako, utukufu ni wako, mamlaka ni yako, enzi yote ni yako. Bwana, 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 Bwana.
Esena mane mane na sayana kaya na manene. Oh my God, my God. Oh, yeye ni yule jana, leo na hata milele. Yeye ndiye Bwana, yeye ndiye Mungu. Eorika, neema ya Bwana iko mahali hapa kumhudumia kila mmoja mwenye moyo wa utayari, mwenye moyo wa utayari. Oh my God, kuna jambo Bwana analifanya mchana wa leo. Kuna jambo Bwana analifanya mchana wa leo. Just be ready. Just be ready. Be ready.
Iko nguvu ya Mungu inatembea hapa. There is power of God moving here. If you are not filled with the Holy Spirit, it is the right time now, be filled in the name of Jesus. Kama hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, pokea sasa hiyo ahadi. Pokea in the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Utukufu una wewe na mamlaka ina wewe. Katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, na watu wa Mungu tuseme amina. Salimia jirani yako wa kulia na kushoto na uketi sasa. Leo ni Jumapili ya baraka sana. Mwambie jirani yako, leo ni Jumapili ya baraka sana. Kwa nini ni Jumapili ya baraka? Kwa sababu kwanza ni Jumapili ya Pasaka. Yesu amefufuka, yu hai milele.
Lakini sababu ya pili, naomba unisikize mtu wa Mungu. Sababu ya pili ni kwamba Pasaka hii ni zaidi ya sikukuu. Mungu alisema nami kwa uwazi sana ya kwamba Pasaka hii iwe kwanza ni Pasaka ya mavuno. Kuna watu wataokoka hapa leo. Nasema kuna watu wataokoka hapa leo. Lakini mbili, Mungu amesema nami kuwa kutakuwa na ishara na miujiza mingi sana, na watu wengi wataponywa magonjwa yao na kufunguliwa vifungo vyao. Tarajia muujiza wako leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alinionyesha ya kwamba atakwenda kuitikisa Zanzibar kupitia ZICC, si kwa sababu sisi ni bora sana kuliko wengine, lakini simply ni kwa sababu neema yake, upendeleo wake na kibali chake kiko juu yetu majira haya. Kwa hiyo usipoteze haya majira. Majira huwa yana tabia ya kuja na kuondoka, lakini usisahau, nikasema time huwa inaenda. Kwenye majira kuna time ya kufanya kila jambo. A season can come again, but always time goes ahead. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niruhusu nisome mstari mmoja tu, Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, ili tuwe na nafasi ya kutosha ya maombi na maombezi. Warumi 1:16, Biblia inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Baba, ninayabariki maneno yako, naomba yakathibitike leo katika jina la Yesu, na watu wa Mungu tuseme amina. Kichwa cha somo letu asubuhi hii leo, amini mchana huu wa Pasaka, ni nguvu ya msalaba. Natambua ukitaka historia ya Pasaka, nenda kwenye zile Injili nne, na hususan Injili ya Luka ambaye alikuwa daktari na ameeleza kwa detail sana. If you need the history of Easter, go and read the Gospels, especially the Gospel of Luke, was a doctor. Sura 24, Daktari Luka anasimulia kwa mpangilio kile kilichotokea siku ya Jumapili ya Pasaka. Anatuambia kulikuwa kuna wanawake wawili ambao walikuwepo siku ile Yesu anasulubiwa. Walimsikia akisema Eloi, Eloi lama sabachthani, na walishuhudia akikata roho. Baadaye akaenda akawekwa kwenye kaburi. Walishuhudia jiwe likiwekwa pale mlangoni na maaskari. Lakini Luka anatuambia wakachukua mafuta, wanaelekea makaburini kufanya nini? Kupaka mwili wa Yesu mafuta kama ilivyo desturi yao. Kwa Wayahudi, kama wangekupenda umekufa, wao walikuwa wanazika kwenye mapango, kwenye matumbu. Kwa hiyo kwa muda wa siku tatu angekuja kuupaka mafuta. Sanda ilikuwa wrapped tu, ilizingishwa namna hiyo. Wangekuja wakaitoa wakaupaka mafuta siku ya kwanza. Baadaye wakaja siku ya pili. Kwao ilionyesha ya kwamba huyu mtu ni mtu muhimu kwetu, tunasikitika ya kwamba ameondoka. Kwa hiyo hawa mama, ingawa waliona jiwe lile ambalo wasingeweza kulivingirisha kwa akili zao na nguvu zao, waliwaona wale maskari ambao wasingeweza kuwashinda, lakini bado waliamua kwenda. Kwa nini? Simply kwa sababu kuna nguvu katika upendo. Sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo ndio ulikuwa unawasukuma, hawajui sana nini kitatokea, lakini kwa sababu ya nguvu ya upendo wakawa wanasukumwa waende tu.
Na Luka anatuambia walipofika pale, cha ajabu, moja, wakakuta maaskari hawapo. Mathayo nafikiri anashuhudia kilichotokea wale maaskari. Alikuja malaika mmoja tu akapigwa pawa. Wakaona tujiondokee hapa. Wakaondoka. Lakini jambo la pili, hawa kina mama wakakuta jiwe limeondolewa. Si kwa sababu Yesu atoke, hapana. Yesu hakuhitaji jiwe litolewe kwa sababu alikuwa ishavaa ule mwili wa utukufu. Angeweza kuingia mahali hata kama mlango umefungwa. Lilitolewa lile jiwe kama ushuhuda wa wanawake. Na ndio maana mstari wa 3 sura 24 tunaambiwa wakaingia wapi? Kwenye lile pango. Nimekuambia walikuwa wanazika kwenye mapango. Na walipoingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Walipokuwa wanashangaa na kufadhaika, malaika wakawaambia ujumbe ambao una maana sana hata leo. Akawauliza swali na then aka make statement. Swali lilikuwa, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Watu maarufu sana tuliwapenda, tungetamani waendelee kuwepo, walikufa na makaburi yao yapo. Mwalimu Nyerere tulimpenda sana, alikufa na kaburi lake liko pale Butiama. Magufuli labda wengine tulimpenda sana, akafa kaburi lake liko Chato. Lakini huyu mwanaume Yesu Kristo, malaika anasema kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu, si miongoni mwao, yu hai. Jamani, amina. Statement ikawa hayupo hapa, amefufuka. Mtu anayefufuka alikuwa amekufa. Ijumaa alikufa, lakini Jumapili akafufuka. Hakuna siku ngumu sana kwa maisha ya waamini wale waliokuwepo wakati wa Yesu kama siku mbili. Ijumaa, mtu unayempenda, unayemjali na kumthamini, wala hana kosa, ananing'inizwa kwenye msalaba, anapigiliwa misumari. Jumamosi ikawa siku ngumu zaidi. Ni siku ya kufikiria, hivi kweli atafufuka? Ni siku ya kukata tamaa. Wengi wakakata tamaa, wakarudi nyuma. Akina Petro akasema twende tukavue samaki. Na maisha yako hivyo. Inawezekana unapitia Ijumaa au Jumamosi, lakini nakushauri vumilia, kwa sababu Jumapili yako inakuja na inakuja kwa haraka sana. Maybe it's Friday in your life, but I have a good news. Sunday is coming. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijumaa nilipata nafasi ya kwenda kuhubiri kwenye televisheni yetu ya taifa ZBC. Na mtu mmoja akaniuliza swali, kwa sababu nilielezea ya kwamba huyu aliyekuwa anasulubiwa pale alikuwa ni Mungu. Na swali likawa, Baba Askofu, kama unadai kuwa Yesu ni Mungu, basi atakuwa alijua kitakachotokea baadaye? Na kama alijua kitakachotokea baadaye, kwa nini hakuweza kuzuia hicho kifo cha aibu na mateso msalabani wakati yeye ni Mungu? Jamani, si ni swali lenye logic sana. Sasa naomba unisikilize mtu wa Mungu. Hilo sio somo letu, lakini nataka uelewe ya kwamba kifo cha Yesu Kristo hakikuwa bahati mbaya. Nasema hakikuwa bahati mbaya. Haikuwa ajali. Jamani, amina. Alizaliwa ili afe. He was born to die. Afe badala ya mimi na wewe, as a substitute, kama mbaraka. Mungu anaongea hiyo kwa njia ya unabii kupitia tukio la Ibrahimu. Anamwambia chukua mwanao na huyo mtoto uende mpaka mlima Moria ambapo panadhaniwa ndio Calvary, na ukamtoe sadaka. Ibrahimu anatii, na alipokuwa katika kumchinja, Mungu akamwambia nimeona utii wako. Angalia mkono wa kulia, akamwona kondoo kwenye kichaka, akaenda akamchukua kondoo. Ungelikuwepo pale ungemwona Ibrahimu anakwenda anamuinua mtoto wake ambaye alikuwa afe, anamkumbatia, anamweka pembeni, anamchukua kondoo, Anamweka pale, ni kama anamwambia kondoo, unakufa badala ya mwanangu. Sisi wote ni kina Isaka, tulihukumiwa kifo tayari, lakini Yesu anakufa badala yetu. Hakuna anayenielewa. Kama unanielewa shangilia. Amen. Mungu akubariki sana. Yesu ni Mungu na alijua kitakachotokea. Kwa nini aliukubali msalaba? Ni kwa sababu alikuja awe Mwokozi. Kuna manabii wengi, kuna Mwokozi mmoja. Kuna mitume wengi, lakini kuna Mwokozi mmoja. Kuna wachungaji wengi, lakini kuna Mwokozi mmoja. Tuna maaskofu wengi, lakini tuna Mwokozi mmoja, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Sema amina, watu wa Bwana. Yesu alijua katika kazi yake ya uokozi kutakuwa na maumivu. Aliona misumari, aliona ile taji, na kisha aliona kifo. Lakini alikuwa na uhakika ya kwamba lazima aende, kwa sababu, nisikilizeni, sifa ya Mwokozi wa kweli ni yule ambaye ana uwezo wa kuwaokoa wengine na yeye mwenyewe akabaki salama. Hamjanielewa? Naomba nirudie. Mwokozi wa kweli ni yule ambaye ana uwezo wa kuwaokoa wengine na yeye akabaki salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hawa watu wa uokozi, zimamoto na nini, wanasomeaga namna ya kuwaokoa wengine na wenyewe wabaki nini. Siku fulani nilihudhuria maziko ya mtu nisiyemjua kwa sababu nilisikia story ya kifo chake. Wakati ule daraja la Sheni halijajengwa, kulikuwa kuna mvua kubwa sana na maji yanapita juu ya barabara, na watu wenye bodaboda wamekaa wanajifikiria wavuke au wasivuke. Mmoja akasema mimi navuka haya maji, akapima pima. Alipokuwa anavuka maji yakawa mengi yakamsomba. Na alipokuwa yanamsomba yale maji, mtu mwingine tu ambaye hakuwa na bodaboda alipomwona yule mtu anaelemewa na maji, akazama kwenye maji ili kumuokoa. Kwa bahati mbaya sana akamuokoa huyu mtu, lakini yeye mwenyewe akachukuliwa na maji mengi akafa. Kwa nini nilihudhuria? Kwa sababu huyu aliyemuokoa huyu mtu alikuwa ni Muislamu na aliyeokolewa alikuwa ni Mkristo. Ukiondoa dini zetu sisi ni wanadamu. Jamani, amina watu wa Bwana. Hakumuuliza wewe dini gani. What he saw is humanity. Aliona ni mwanadamu huyo anahitaji msaada. Yesu ni Mwokozi kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuwaokoa wengine na yeye mwenyewe akabaki salama. Yes, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Siku moja wakati anaenda Yerusalemu, wanafunzi wake wakawa so concerned, Bwana, unaenda huko kuna mafarisayo wana chuki sana. Lakini yeye akawaambiaje kwenye Yohana 10:18? Hakuna mtu aniondoleaye uhai wangu, bali ninautoa kwa hiari yangu mwenyewe. Ninao uwezo wa kuutoa uhai wangu na pia ninao uwezo wa kuutoa tena. Amri hii nimepewa na Baba yangu, kwamba mimi ni Mwokozi, ninaweza nikawaokoa wengine na nikabaki salama. Ni kweli wakamsulubisha siku ya Ijumaa. Damu yake ilipomwagika ikaleta msamaha wa dhambi wa wanadamu wote. Damu yake ilipomwagika ikaleta uponyaji. Damu yake ilipomwagika ikaleta upatanisho. Shetani asingejua, angejua shetani angewaambia mapepo na majini yote msimguse huyu jamaa. Lakini kwa sababu hakujua, damu yake ilipodondoka, mimi na wewe tumeokoka. Na kuna watu wataokoka leo. Jamani, amina. Unaweza ukampigia Mungu wetu makofi ya shukrani. Yesu akuvumilia tu mateso na uchungu na maumivu siku ile ya Ijumaa, lakini pia alivumilia dhihaka, kebei, jeuri. Wapita njia waliomwona akiwa amening'inizwa wakasema, aliokoa wengine, mbona mwenyewe yuko pale msalabani? Maaskari wakachukua taji ya miba wakamvika, wakasema, wewe uliyejiita mfalme jiokoe sasa. Kana kwamba hiyo haitoshi, jambazi mmoja akamdhihaki akasema, wewe si uliokoa wengine, ni mponyaji, unafungua watu, mbona tuko pamoja hapa? Kwa Kwa nini alivumilia yote haya? Ni kwa sababu yako na yangu. Isaya anatabiri miaka 700 kabla, kwenye sura ya 53 mstari wa 5 anasema maneno haya, naomba unisikilize, sio lazima ufungue, nataka usikilize zaidi. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Alijeruhiwa kwa makosa yetu. Tafsiri ya Kiingereza inasema he was pierced for our iniquities. Alipigwa mkuki ubavuni. Alijeruhiwa, alichubuliwa. Ile mjeredi ilikuwa ni fimbo ya kikatili ya Warumi ambayo ilikuwa ina mikia minne ya ngamia na ina mshiko mmoja huko. Na kwenye mikia ile minne waliweka vyuma na yenye kama hooks, kama ndoana, na wakamvua nguo, akabakia na winda ya ndani, wakamfunga kwenye mti unaitwa the whipping post. Na walipopiga mjeredi mmoja ulikuwa unazunguka zile fimbo nne, wakivuta damu inamwagika, wakivuta. Kwa hiyo walipompiga mijeredi 40, maana yake ilikuwa 40 mara 4. Inasemekana wengi walikufa hapo, lakini mwana wa Adamu akavumilia. Sema amina. Jamani, amina. Kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sio tutapona, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tatizo lako lilisoviwa miaka 2000 iliyopita. Tunachopambana sasa ni imani, kuamini hiyo kazi ya msalaba. Ugonjwa wako ulipona miaka 2000 iliyopita. Amani yako ilikuwa secured miaka 2000 iliyopita. 2000 years ago he died for us. Paulo anasema katika Wakorinto wa pili 5:21, nisikilize. Anasema yeye asiyejua dhambi, he didn't know sin. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi. Nataka uone uzito wa hili neno. Tunasomaga haraka haraka. Yeye asiyejua dhambi, sio kwamba tu alibeba dhambi zetu, alifanyika dhambi, akamfanya kuwa dhambi kwa ajili ya nani? Yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Ndio maana mimi huwa nasemaga kwa wale wanaosema hakuna kuokoka, ni jambo baya sana. Ni sawa na kusema Yesu uliteswa kwa makosa yako mwenyewe. Ni sawa na kusema Mungu wewe ni muongo uliyesema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila muamini. Ni kusema ya kwamba hii Biblia haina maana yoyote, kwa sababu my friend, this Bible is about Jesus from the Old Testament to New Testament. Ni kwa habari ya Yesu Kristo. Mwanzo 3:15, huyo ni Yesu Kristo, uzao wa mwanamke. Kutoka sura ya 12, yeye ni kondoo wa Pasaka. Kwenye mambo ya Walawi, yeye ni dhabihu na kuhani mkuu. Kwenye Zaburi 23, yeye ni mchungaji wetu, the Lord is my shepherd. Jamani, amina. Kwenye Wafalme wa kwanza na wa pili, Samueli wa kwanza na Samueli wa pili, yeye ni wa uzao ule ambao ufalme wake hauna mwisho, na ndio maana Yesu anaitwa Yesu mwana wa Daudi. Yes, sema amina watu wa Bwana. Ningeweza kuendelea kwenye kitabu cha Yoshua. Siku moja alipigana vita mwanaume na akatamani jua lisimame. Akasema, Mungu simamisha jua kwa sababu sijamaliza kazi. Jua likasimama. Na alipofungua macho yake akamwona mtu mmoja ameshika upanga. Akamuuliza, je, uko upande wetu? Akamwambia, mimi ni yule Bwana wa majeshi. Ayayayayayaya. Danieli na wenzake walitupwa kwenye tanuru la moto wakiwa watatu. Mfalme alipochungilia akaona wanne. Yeye ni mtu wa nne. Hata kama uko peke yako, yeye ni mtu wa pili. Kama mko watatu, yeye ni wa nne. Alifunga makano ya simba.
He is the same yesterday, today and forever. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Jamani, amen. Ningeweza kuendelea mpaka kwenye kitabu cha Ufunuo. Yeye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Yeye ni ile nyota ya Daudi. Jamani, amina, watu wa Bwana. Yeye ni yule alipokuja tu ufunuo ukawa complete. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema hakuna kuokoka unadharau. Yaani ni bora useme hivi, mimi nafikiri kuokoka siwezi. Yaani Mungu yani hapo utaeleweka. Watakusaidia kwamba kuokoka sio kujiokoa. Mtu anayejiokoa mwenyewe hahitaji mwokozi. Mtu anayeokolewa ni yule ambaye anazama na hajui kuogelea. Mimi nilikujaga Zanzibar zamani sana. Miaka hiyo hizi meli za Bakhresa na nini hazikuwepo. Nilishuhudia siku moja tumesafiri na meli yenyewe inaitwa Boom. Hebu fikiria meli inaitwa Boom. Boom. Nyingine ilikuwa inaitwa MV Zeituni. Sasa mimi nikasafiri na Boom. Unakwenda bandarini unakata tiketi huelewi unasafiri na chombo gani. Unakutana na watu wengi, njoo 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 kuna chombo. Halafu unakuta MV Boom. My friend, tukiwa hapo katikati ya bahari nikasikia, maana ilikuwa na injini mbili, moja huku moja kututu tu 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 tu. Baadaye nikasikia tu tu tu, injini moja ya kushoto ikafa. Kwa hiyo ikaanza kwenda upande tu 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 tu. Hatujakaa sawa na yenyewe tu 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 tu. Halafu wale mainjinia wamle wakaanza kuulizana, yahe, umechukua lile nani toolbox? Akasema si nilifikiri umechukua wewe. Nikasema hii imeenda. Wale askari kijana kijana, akili zangu hazijakaa sawa, nikaendelea nikasema sikilizeni. Sasa wimbi likaanza kupiga, maji yakaanza kujaa kwenye boti. Watu tukawa wanatoa maji na ndoo. Kwa hiyo mimi nikamwendea mmoja nikamwambia sikilizeni nyinyi. Yaani ninyi kweli mnaingia humo mna toolbox. Tukifika Dar es Salaam mtanikoma. Wakaniambia hivi, kwanza una uhakika tunafika? Afande, toa maji. Hapa tusilaumiane. Sasa hizi toa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hali ikawa mbaya sana. Nilishuhudia watu wakifa mle, wametapika mpaka wakawa wanakufa. Usiku baharini kuna giza ya ajabu. Tumelala usiku kucha my friend, tunazoa maji. Baadaye na mimi nikaflet. Yule nilisema tukifika Dar es Salaam nitakupiga, nikaflet. Sijaokoka. Niliita mama, niliita mizimu, niliita kila kitu, hamna kitu. Kesho yake likaja LMV Zeituni. Likiwa mbali likasimama. Ndio niliona kuna wanadamu ni kama samaki, mmoja aliingia kwenye maji chubwi. Halafu hatumuoni, ghafla yuko hapa anasema nini tatizo? Na mimi wakati huo muhehe mimi hata maji ya pima moja sielewi. Nikasema Mungu, wewe baba si nani nisaidie mara hii tu. Jamaa wakaenda kuchukua vifaa kule wakatengeneza, likapona, tukafika kesho yake. Niliporudi nikaanza mazoezi ya kuogelea. Nikasema haya mambo ya kukaa Zanzibar na hujui kuogelea, yani ikizama hata dakika moja ya kutengeneza mambo yako huna. Bwana asifiwe sana. Nikajifunza kuogelea sana. Ninajua kuogelea. Niko Dar es Salaam kwenye swimming pool moja, tulikuwa na mama amebaki kwenye chumba, mimi naogelea kwenye swimming pool. Kijana mmoja amekuja na binti, sijui mchumba wake, wanajuana wenyewe. Aliponiona mimi mzee niko kwenye maji, kuna namna unaweza ukakaa kwenye maji na miguu haijafika chini, unapiga piga tu hapa. Akafikiri yale maji, akataka kumuonyesha mshigaji wake ya kwamba inawezekanaje huyu mzee yuko kwenye maji. Akaingia chubwi. Ni chubwi. Akaenda, alipoibuka akanywa kikombe cha kwanza. Nikasema mwache anywe cha pili. Akazama akanywa cha pili.
Nikamwokoa. Mwokozi lazima awe na uwezo wa kusaidia wengine na yeye mwenyewe abaki salama. Sasa nilipokuwa namuokoa akawa ananikaba, nikamwambia nakupiga ngumi moja unakufia humu. Tulia kimya. Maana anaweza kukukaba yule mkafa wote. Mimi nafikiri kama uchumba ulivunjika siku hiyo. Kwa sababu binti alicheka. Sasa uliingiaje? Nikasema nendeni mkapigane huko mlikotoana. Ukisema hakuna kuokoka ni jambo baya sana. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama kusema Yesu ulikufa kwa ajili yako mwenyewe. Nataka nimalize kwa kurudia. Ukitaka kusoma historia ya Pasaka nenda kwenye Injili. But if you want to see the application of Easter, the impact of Easter, soma nyaraka. Kama unataka kusoma, kujifunza hii Pasaka imeleta nini, kasome nyaraka za Paulo ambako anaelezea sasa. Tumesoma kwenye andiko la msingi, anasema kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. I'm not ashamed of the gospel. Sionei haya Injili. Sometimes I wish I could go Marikiti and say I am a Christian. Mimi ni Mkristo, nimeokoka, nampenda Yesu. Kwa nini Paulo anasema sionee haya Injili, ambayo Injili ni kufa kwa Yesu Kristo kulikoleta msamaha wa dhambi na kufufuka kwa Yesu Kristo kulikoleta maisha mapya. Maisha mapya yanapatikana tu ndani ya Yesu. Ndio maana Paulo anasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, anasema mtu akiwa ndani ya Kristo, sio ndani ya dini, akiwa ndani ya Kristo, sio ndani ya dhehebu, akiwa ndani ya Kristo, sio akiwa Mkristo as a religion, akiwa ndani ya Kristo, akiwa na uhusiano binafsi na Kristo, akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, akiwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Nilitegemea ungempigia huyu mwanaume makofi. Paulo anawaandikia Warumi ambao lilikuwa ni kanisa liko Roma kwenye mji mkuu. Kulikuwa kuna wasomi Warumi pale, kulikuwa kuna Wayahudi watu wa dini, ambao baadaye anaelezea, anasema Injili kwamba Yesu alikufa akafufuka na akasababisha ukombozi, kwa Wayahudi ni kikwazo. It is a stumbling block that Jesus died and rose again on the third day. For the Jews was a stumbling block. For the Greek was a nonsense. Mwanadamu anawezaje akafa? But for us, kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. It is the power of God. It is the power of God. Na leo mtaiona hiyo nguvu ya msalaba. Leo ni zaidi ya Pasaka, tutaiona nguvu ya msalaba. Jamani, amina. Wangapi wako tayari kuiona nguvu ya msalaba? Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Haya, ya. Sitaki niendelee sana. Nataka kumpisha huyu mwanaume. Praise team, nilitegemea mnge jump in haraka haraka. Funika macho yako, sema asante Yesu. Ninakushukuru kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Nimeokoka, nimefunguliwa, nimewekwa huru. Na ulipofufuka nikapewa maisha mapya. Fufuka ndani ya moyo wangu. Kama kuna mambo yamekufa, fufua ndani yangu.
Kama kuna mambo yamefufua ndani yangu, fufua uhusiano wangu na wewe, fufua shauku ya kusoma neno lako, fufua hofu ya Mungu, fufua haki na utakatifu, fufua
Fufua uhusiano wangu na wewe. Fufua shauku ya kusoma neno la Mungu. Fufua hofu ya Mungu. Fufua haki na utakatifu. Fufua Bwana hata biashara zangu. Fufua Bwana ndoa yangu, familia yangu.
ndoa yangu, familia yangu, fufua Bwana, fufua Bwana,
Fufua Bwana. Fufua Bwana vitu vinavyokufa. Fufua Bwana. Huisha Bwana, katika jina la Yesu.
uisha Bwana, jina la Yesu.
Rikarabo, funika macho yako. Ora mama shataraba. Oh. Inua mikono yako tena, sema asante Yesu. Leo ni siku ya muujiza wangu.
Usiondoke katika uwepo wa Bwana. Nilipokuwa ninaomba, Mungu alisema nami, kuna watu wengi wataokoka leo. Mungu alisema nami, kuna watu wengi watapona leo. Kijito cha utakaso Bwana anaweza ya kijito cha utakaso ya Yesu na uweza hicho kijito cha Yesu nizame kuoshwa huko kubwa hiyo icho kijito cha mimi nizame kuoshwa kubwa na hiyo nimepata utakaso. Naondoka, ondoka kutembea nuru ni na moyo safi, na moyo safi kabisa kupendeza. Ni neema ya ajabu, neema ya ajabu Bwana na Bwana Yesu kumjua, na Bwana Yesu kumjua. Hicho kijito zama zama nisame kubwa na kwa hiyo nimepata utakaso. Fikiria maisha yako yangekuwaje leo kama sio Yesu Kristo. Kuna wakati huwa nakaa peke yangu tu, nasema inawezekana watu wakiniangalia wanaweza wasinielewe, lakini vile nilikuwa kuna kaafadhali. Kama nisingekuwa na Yesu, pengine hata nisingelikuwa hai leo. Kaa katika uwepo wa Bwana. Yesu we, Nataka tuwepo uwepo wa Bwana. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya, usiondoke katika uwepo. Usiondoke katika uwepo wa Bwana. Anastahili kuabudiwa. Yesu. Bwana. Come on, let's go guys. Yesu. Bwana.
Hapa. Watu wote tukiwa tumefunika macho yetu kumheshimu Mungu. Nataka niulize swali ambalo nimeliuliza tangu nilipookoka katika mikutano ya Injili na napokutana na mtu mmoja mmoja. Inawezekana uko hapa umefanya vizuri kuja kanisani kusherehekea Pasaka, lakini unajua hujaokoka na unataka kuokoka, unataka kumpa Yesu maisha yako. Maybe you are here but you haven't given your life to Jesus so he can be your personal savior. I want to give you this opportunity today. Kama uko hapa unasema Baba, nataka kuokoka. 1 2 3, nyosha mkono juu. Usimwangalie mtu wa kulia wala wa kushoto. Asante sana kijana, nimeuona mkono wako. Asante sana binti, asante sana baba kule. Wahudumu hapo sasa changamka. Hapo ndio nakuaga mkali. Wazee msikae kwenye viti sasa. Msikae kwenye viti sasa. Rikaraba shabaraba karaba. Nyosha mkono wako wa kulia namna hii. Na tafadhali chukua hatua ya imani, njoo mbele. Narudi. Yerabo shikaraba. Tafadhali njoo. Tafadhali njoo kwa haraka. Inawezekana huko kule juu, shuka tafadhali. Oh my God, wakati wanakuja, naomba tuwapigie makofi hawa mashujaa. Hawa ni mashujaa. Asiondoke mwanadamu. Kuna watu wanarudi nyumbani. Oh my God. Njoo dada, Mungu akubariki. Njoo dada.
Siwezi bila wewe. Bwana narudi. Sasa unikaribishe.
Nikaribishe.
Sasa
Yeah. Narudi.
narudi kutoka kwenye giza, nakuja kwenye nuru yako, kutoka mbali. Sasa unikaribishe.
Yes, baba. Mungu alisema nami, kuna watu wengi wataokoka. Wewe unaona hawa ni wachache, hawa ni wengi sana. Kwa sababu Mungu hamwangalii tu huyu binti, anamuona huyu binti amebeba mataifa ndani yake. Nilipookoka mimi nilikuwa peke yangu, kajamaa kamechoka sana. Hawakujua kajamaa katakuja kuwa kachungaji, kahubiri ka injili.
Oh yes.
Na kupitia huduma yangu kwa neema ya Mungu, mamia maelfu ya watu wameokoka. Kijana njoo, njoo mbele, asante sana. Dada njoo, asante sana. Come on my daughter. Wakati wanakuja tuwapigie makofi. Kuna kijana mwingine anakuja. Ninyi wahudumu naomba mrudi nyuma kidogo, muweke tofauti kati ya hawa na wanaokoka. Ehe, mrudi nyuma kidogo. Rama mama. Tafadhali tusichoke. Nimetangaza sasa ya kwamba huu ni uwanja wa vita. Kuna beto la vita linapiganwa hapa. Bado ninamsubiri mtu mmoja. Ninamsubiri mtu mmoja. Mungu alisema nami kuna mtu mmoja lazima aokoke leo. La sivyo something, kuna jambo baya linakwenda kutokea. Sijui kama ni binti au ni kijana wa kiume, mimi sielewi. Binti au ni kijana wa kiume, mimi sielewi. Lakini Mungu aliniambia kuna mtu anaofanya moyo wake mgumu huko. Anawaza nikiokoka itakuwaje? Kazini itakuwaje? Yule mchumba itakuwa kuwaje? Ndugu zangu itakuwa kuwaje? Usishughulike na hiyo, shughulika na maisha yako.
Kwa sababu shetani amekusudia mabaya. Tafadhali ninaomba njoo, ninakusubiri wewe. Ninakusubiri wewe, narudi. Ninakusubiri wewe. Asante sana kijana yuko hapa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kijana, njoo. Na binti yuko pale. Asante sana. Come on my daughter, come on my daughter. Usifanye moyo mgumu tafadhali. Kuna binti mwingine yuko hapa anakuja kwa machozi. Shetani alikusudia mabaya. Ni huyu hapa. Ni huyu hapa. Ni huyu hapa. Ora mashabara baba. Ara baba. Uko salama. Uko salama binti. Usilie tena. Mashabara baba. Binti, asante. Makofi kwa binti mwingine. Kuna binti mwingine amefanya uamuzi. Yeah. There is power. Yeah. Yarababa shabaraba. Oh mama shabaraba kadaraba. Oh maraba shentereba. Leo ni Pasaka ya maana sana. Pasaka ilipaswa kuwa hivi, ni zaidi ya sherehe, ni mavuno, kwa sababu alikuja kwa ajili ya haya watu wa Bwana. Alikuja kwa ajili ya haya watu waokolewe. Naomba tafadhali rudia maneno haya. ZICC tuna maadui wengi wasiotupenda. Nitawashangaa ninyi washirika mkiwa sehemu ya hao. Sometimes ninashangaa sana. Yaani kuna watu wanatunyanyapaa, halafu nakuta mshirika naye anaunga mkono hoja hiyo. Nataka kutembea na watu ambao wanasema tuko pamoja kweli kweli. Lakini pia katika uhuru wa kuabudu, ukiona ZICC hapakufai, una uhuru wa kwenda popote. Lakini as long as yuko hapa, nataka twende pamoja. Wangapi wanasema pastor, baba, tutakwenda pamoja? Mungu akubariki sana. Rudia maneno haya, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako.
ninakuja mbele zako,
Ninatubu dhambi zangu zote
ninatubu dhambi zangu zote
na makosa yangu yote.
na makosa yangu yote.
Kuanzia sasa namkataa shetani na mambo yake yote, na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Kuanzia sasa namkataa shetani na mambo yake yote, na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu,
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, ukaliandike katika kitabu cha uzima.
ukaliandike katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniweka huru.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniweka huru.
Kuna mtu anafunguliwa hapa in the name of Jesus. Ramo shikaraba, mwache, usimzuie, mwache katika jina la Yesu. Kuna operation inaendelea hapa, lakini nataka kutoa dakika 5 za watu hawa waorodheshwe kwanza. Wakirudi tutakuwa na maombi na maombezi ya nguvu. Kuna mambo ambayo Mungu atafanya hamjawahi kuyaona. Huyu anafunguliwa tayari, ni advance. Nguvu ya Mungu imekuwa kubwa kwake. Kwa hiyo niwaombe wahudumu, tunaenda wapi? Niwaombe ninyi ambao mmeokoka, kwa dakika 5 mwende hapa. Hatutawaombea watu mpaka mmerudi. Asante sana. Huyu mbebeni, huyu tayari kuna nguvu ya Mungu imekuja. Hatutawaombea watu mpaka mmerudi. Hebu kila mtu asimame, asiwepo mwanadamu ameketi. Sasa ni ule wakati wa Mungu kufanya mambo makubwa ya ajabu. Ora baba, rikaraba, ametenda maajabu, Nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, mimi siwezi kueleza. Oh, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda, ametenda maajabu.
Ametenda.
Ametenda, na mimi siwezi kueleza,
Siwezi kueleza. Siwezi kueleza.
siwezi kueleza.
Yale ametenda Bwana.
Yeah. Tenda natangaza huu ni uwanja wa vita. Naomba utulivu, huu ni uwanja wa vita.
Huyu Yesu ametenda. Nami siwezi.
Nami siwezi
Siwezi kueleza. Siwezi kueleza.
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Ametenda Bwana.
Inua mikono yako miwili, funika macho yako, sema leo ni siku yangu, leo ni siku yangu, leo ni siku yangu. Napokea muujiza, napokea muujiza, napokea muujiza. Endelea kumshukuru Mungu. Vijana wetu wa timu ya uinjilisti hapa kanisani walishuhudia mtaani watu 4 wakaokoka, na leo wameokoka watu 35. Urabababosha, naweza kumpigia makofi kule nyuma. Wewe mbele, endelea kunyoosha mikono. Wahudumu, kama kuna nafasi, naomba tengeneza mistari. Kanisa, nyoosha mkono kuelekea huko. Sasa hivi nimetangaza huu ni uwanja wa vita. Sihitaji watazamaji, nahitaji waombaji. Nahitaji waombaji. Anza kuomba sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna nguvu ya Mungu hapa. Katika jina la Yesu. Magonjwa toka. Mapepo toka. Ora mashabarabaka yandarabashatarababa. Majini mahaba, maruhani, vibwengo toka. Ora mama mashabarabaka rabasharababa. Tayari iko nguvu ya Mungu imeachiliwa pale. Tayari hapa anafunguliwa binti. Toka, toka. Kuna mtu anafunguliwa pale. Pale anafunguliwa mtu. Wabebeni, waleteni huku, wasikanyagane. Walete huku mbele. Toka! Kanisa, endelea kuomba. Nahitaji sauti ya maombi. Kemea, kemea, kemea kule juu. Nahitaji sauti ya maombi. Nahitaji sauti ya maombi. Microphone ziongee maombi. Kemea. Yes. Resh. Power. Oh yes. Yes. Ah. Tayari. Moto. Moto. Moto.
Mwachie.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wanafunguliwa. Funguka kwa jina la Yesu, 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 funguka kwa jina la Yesu.
Moto. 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 Oh yes. Power. Anza kupeleka operation room sasa. Mlete huyu binti, mlete hapa. Mlete, mlete. Mlete hapa.
Shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa. Acheni show. Gusa kila nafsi hapa. Gusa kila nafsi hapa. Funguka kwa damu ya Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Toka. Roho ya mauti mwachie. Mwachie. Oh my God. Hapa kuna nguvu ya uchawi kubwa sana. Kuna watu, mabinti na vijana, usiku mnalala, mnaota ama binti unaingiliwa ama kijana unafanya mapenzi na mtu usiyemjua. Hayo ni majini mahaba. Hayo ni majini mahaba. Hata kama umeokoka, njoo mbele. Njoo mbele. Pale kuna mtu anafunguliwa tayari. Yes. Yes. Majini mahaba. Toka. Toka. Peleka operation room hawa. Wanaofunguliwa naomba wapelekwe pale. Akifunguliwa mpeleke kwenye viti vile pale. Mbebe vizuri huyo. Awepo mtu katikati. Peleka operation room. Endelea kuomba.
Na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako, na iwe.
Endelea kuomba. Katika jina la Yesu. Unamwona huyu kijana ameteswa sana. Leo mateso mwisho. In the name of Jesus. Leo mateso mwisho. Umefunguliwa. Umefunguliwa kwa damu ya Yesu. Amen. Peleka pale, kakae pale. Oraba shabarababa. Oraba shabaraba. Wangapi wanasema kuna jambo limetokea la kipekee? Kuna jambo limetokea hapa. Unataka kumshuhudia Yesu kwa jambo kubwa ambalo amelitenda. Oraba shabarabaka. Inua mikono yako tena. Kuna mapepo sugu lazima yaondoke.
Mapepo sugu. Sugu. Mapepo sugu. Toka. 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 Katika jina la Yesu, toka. Kwa damu ya Yesu. Toka. Kuna pepo sugu lilibaki kule. Toka. Piga kelele uondoke. Piga kelele uondoke. Moto, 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 moto umeachiliwa. Moto, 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 moto. Kule kuna pepo sugu kule. Kemea, kemea, nyosha mkono kule, kemea, kemea. Tusiondoke katika uwepo wa Bwana. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Yeah. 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 Come on, inua mikono. Yeah. Yeah. Naomba mlete kijana. Come here, madam. Umefunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia sasa mateso hakuna tena. Kwa damu ya Yesu. Amen. Tunaweza tukampigia Mungu wetu makofi makubwa sana. Hebu naomba mlete huyo binti. Come here. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia sasa, devil, devil, mwachie. Mwachie, nasema na wewe. Haya, haya, haya. Safari imefika, huwezi kubakia hapa. Kuna moto, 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 moto katika jina la Yesu. Moto, toka. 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 Toka, mwachie. Aya, toka. Toka. Nang'oa. Nang'oa nguvu ya uchawi katika jina la Yesu. Kemea ipepo, kemea, kemea, kemea. Wangapi wanaamini ya kwamba kuna nguvu ya Mungu imetembea kwenye maisha yao? Unaweza ukarudi tafadhali. Yes. Huyu binti ana mapepo, muombee. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Mungu makofi makubwa sana.